Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina, Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Nikalala Jumanne, Jumatano, Alhamisi nikawa nimefika hapa. Nikawa nimeombewa, niliombewa mwezi wa Januari, Alhamisi ya kwanza ya mwaka huu.
Ilikuwa mwezi gani uliombewa? Alhamisi ya kwanza ukapata kuombewa,
Nilipofika hapa madhabahuni kweli nikaombewa.
hali ikawaje?
Kwa nilivyoombewa kweli kutoka pale, yani ndio maana mpaka sasa hizi nimesimama na familia hii.
Haleluya! Kutoka Makete mbele yako hii madhabahu inaitwa Homina, madhabahu ya uponyaji, kufunguliwa na kukombolewa. Daktari wake ni jina Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Dawa pekee ni neno la Mungu ambalo ni upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Karibu jitambulishe.
Asante. Kwa majina naitwa Hezron Jonathan Giliba. Natokea wilaya Makete, kijiji cha Luvumbu.
Kijiji cha
Luvumbu, kata Luvumbu, kijiji Luvumbu.
Luvumbo. Kwa siku ya leo umesema unapenda kumshuhudia Mungu kwa matendo makuu aliyokutendea kwa kupitia hii madhabahu ya Homina, kwamba
Asante. Asante kwanza.
kulikuwa hakuna maelewano kwenye familia zaidi ya miaka 5. Hebu tuambie haya maelewano, mahangaiko yake yalikuwaje?
Kweli yani kwanza nilikuwa mpaka sasa kwanza nilikuwa naishi Uyole. Baada ya kuishi Uyole nilikuwa nimejenga nyumba ya kwanza Uyole. Baada ya kujenga ile nyumba ikaonekana tena ndani ukawa na vurugu ndani ya nyumba. Nikaja nikaondoka, nikaenda Kyela, Pinda. Nikaendelea kuhangaikia kule, nikahangaika. Wakati nimeenda kule nikawa nimeenda peke yangu, nimemwacha Uyole. Baadaye baada ya kuhangaika hangaika, Mungu akawa amekuja. Tukawa tunaendelea kuishi, tukafanikisha kujenga kule. Lakini ndani tunavyoishi ndani ya maisha ikaonekana maelewano akawa hamna. Baadaye ikaonekana mkangu kumbe anaondoka na watoto akawa anaenda kwa mganga kuagua. Wakifika kule wananikamata mimi kuwa mchawi. Kwa mimi nikawa sijielewi. Wakifika sema wewe mbona mchawi? Naambia mimi basi sijielewi.
Wakifika wanani sasa?
Mkangu pamoja na watoto. Anasema wewe baba wakubwa hapa.
Yaani watoto wakubwa tu, mmoja wapo ndio huyu,
Hapa nimekuja nao wawili leo.
na wote ndio walikuwa wanaenda kwa waganga na mamao. Waje mbele hapa.
Kwa Ipinda.
Mmeanzisha maisha mapya kutoka Uyole ukaenda Ipinda. Mnaanzisha maisha na mke akaja.
Akawa amekuja tukawa tunaendelea kuishi.
Ikawaje kwa waganga
Baada ya wanavyoenda kwa gasa, mimi nikawa nisielewe, maana akawa waniagi wanaenda wenyewe. Wakirudi wanaona wananichukia kwa wewe mbaba mchawi. Kwa tunalala usiku na geuka geuka ueleweki nini na nisema sema. Niambia mimi basi sielewi. Baadaye ikaonekana watoto wakawa kila mtoto akimaliza shule anaondoka.
nyumbani
Nyumbani. Nikamwambia sasa kwa nini mnaondoka?
na kuwasomesha na wasomesha wewe mwenyewe.
Mimi mwenyewe mpaka form 4 wote. Yaani kila akimaliza form 4 mtoto shangaa amemaliza, akimaliza kama leo amefanya mitihani siku ya mbili ya tatu mwezi mmoja wameondoka.
Wanaenda wapi?
Wakawa wanakuja Mbeya.
Nyumbani kwako, kwenye nyumba ya huko Mbeya sasa.
Ai tena kwa wakati maisha yameyumba nilikuwa nimeiuza ya kwanza.
Okay.
Basi wakati baadaye mtu mama anasema siku moja akawa ameamka akasema wewe ndani mchawi, mtu amekuja na mtu anasema naona nikupeleke kwa mganga. Nikamwambia sawa, kwa sababu mimi sielewi, naomba nipeleke. Kwa tukawa tumeenda kufika kule kweli yule mganga, maana mimi nikawa sikufahamu, alipeleka wenyewe. Kufika kule akasema yule mganga akasema simama, nikasema kama nilivyosimama hivi.
Akaweka kitu chake tumboni pangu akasema, ah, we mchawi, nyumbani kuna vitu. Nikamwambia nashukuru unapo kavitoe kama hivyo vitu vipo. Maana mimi sijielewi. Kwa hiyo mganga kaahidi akasema nitakuja ukatafuta 400,000 ukaje. Nikamwambia mama basi tuwaite watoto walikoenda waje washuhudie. Maana mimi baba wanasema mbaya ili washuhudie kuwa kweli, kama mbaya kweli eleweke. Kwa hiyo watoto wale nao tuwapigia simu wakawa wamekuja. Baada ya kufika yule mganga akafika akasema humu ndani mna vitu kweli, kazunguka zunguka kamata kitu vilikuwa vichupa sijui. Akasema hivi vitu uliendaga kwa mganga kwa unataka utajiri na unaonekana wewe tajiri sana, ila roho yako ni nzito, fanya maamuzi. Nikamwambia mimi hapana, siwezi nikafanya tuna kama hivyo, na hata nilikoendaga kule nilikuwa sijielewi no. Kwa akasema kwa tufanye, ambia mimi vichomwe moto, kwa akawa amechoma moto.
Kweli alivikuta vitu. Na kweli hivyo vitu uliweka wewe.
Alivikuta sasa mimi sikuvijua wala sikuviweka wala sielewi hata kuvielewa.
Uje kwenda kwa mganga ukachukua.
Niliendaga lakini nilienda wala dawa sikuitumia wala sikufanya, nilitupaga. Alivyonipa mganga mimi akasema mashete asiwezi kwa nikatupa nje. Kwa kumbe vile vitu si
Masharti alikuwa anasemaje?
akasema mganga akiwa mwezini asiingie kibandukani. No. Sasa mimi nakuta sasa nani atakuwa anauza kama asiingie dukani, nani anauza? Kwa hiyo nikaamua kutupa tu. Kwa vile tulivyotupa kumbe nasikia vikawa vimejitengeneza mganga alivyosema. Anasema hivi vitu vimejitengeneza ulivyotupa kumbe ukutupa vijitengeneze. Nikamwambia mimi nilikuwa sielewi. Kwa hiyo tukawa tunaendelea hapo, tulivyo alimaliza hiyo zoezi.
Ulikuwa unafanya biashara gani?
Nilikuwa na duka.
La.
Nilikuwa na duka moja, nilikuwa la urembo alafu na duka la vyombo vya kawaida.
Hapo Ipinda.
Ipinda.
We.
Baada ya hapo watoto nikamwambia sasa ni maruhusu nendeni, wakawa wameenda tena, nikawa nabaki naye huyu mdogo. Wengine wote wakawa wameondoka. Kwa hiyo tukawa tumeendelea, nikashangaa baadaye mke tukawa tumegeukiana tena kwa mimi bana, wewe bado unaendelea na uchawi. Bado unanitesa mkono ndio. Kwa mimi sielewi. Nasema unanitesa. Kawa ameondoka bila kuniaga kaenda huyo. Kwa naye akaondoka.
Kwa mke naye akaondoka. Familia nzima ikaondoka, ukabaki na binti yako huyu mdogo.
Ikawa imeondoka. Naye akawa ameondoka, kwa nikabaki na mjomba wangu. Kwa nikawa naendelea kuishi pale, naendelea kuishi. Baadaye ikaonekana Uyole akawa amezidiwa, nikawa nimepandisha. Fika Uyole ikaonekana tukakaa kwa ndugu na jamaa, ndugu zake yeye wakasema wewe uko kwenye madhabahu ya kishetani. Nikamwambia kweli mimi hapa sijielewi, no.
Yeye aliokoka.
Hapo wakati bado na yeye. Nikamwambia mimi sijielewi. No. Wakasema kuna sehemu twende kwa mganga.
Wakakupeleka tena.
Tukasema watu wasema twende Ndaga. Nikasema sawa, kuna kijiji moja inaitwa Mchangani kule. Tukaenda. Kufika kule yule mama akasema ah, wewe unaonekana mzito sana. Ulivyoendaga kule yule bibi anadai no. Ulikoendaga nikamwambia basi mimi dawa zile sikutumia. Akasema mbona hizo dawa ulivyotupa wakati tayari umeingia kwenye madhabahu, kwa zile dawa zinafanya kazi. Nikamwambia mbona alikuja mganga nyumbani akasema anatoa, akatoa. Kwa hiyo inakueje tena? Akasema bado hakutoa. Kwa bado naendelea na nani na madhabahu.
Wakasema toa hela.
Akasema toa hela, nako nikatoa hela kama 200,000 hivi na. Nitoa zaidi ya laki, maana kuna vitu vingi alisema mama, kuku, pombe, mayai, maziwa, nikatoa vitu vingi. Mara akamlete mke, nikaenda kumchukua nikamleta. Alikaa pale nao akawa ameugulia pale kama naye mwezi mmoja. Kwa hiyo naye akatupiga piga michale pale, watu tukamtaka amani sababu tutapona. Piga hata watoto wote tukapiga piga michale pale. Kwa kurudi ile kawa hali bado inaendelea vile vile. Nikafikiri labda kusema labda ni maisha ambayo naishi Ipinda, ngoja na mimi nihame. Labda ni mazingira, labda ndugu na jamaa, labda kulingana na hali ilivyo, kusema labda ananionea wivu au nini, au nihame na mimi.
Wewe ulikuwa tajiri peke yako pale Ipinda.
Awali kuwepo sasa kulingana na kama labda kabila lenyewe ili labda no. Kwa hiyo nikarudi Uyole. Hivyo rudi Uyole na mimi nije Uyole tukakaa, tukaomba bwana basi tufanye maisha, tujenge nyumba nyingine huku. Tuhamie huku kwetu, tukafanikisha, Mungu akatusaidia tukajenga ile nyumba. Tulivyojenga hatukuhamia hata kwa tumehamia kama nimekaa mwezi mmoja. Nakuta shida ndo zikaongezeka zaidi tena. Yaani kawa ndo tabu na ndio imeenda kuongeza tabu zaidi. Mke kila siku anapiga kelele, mashetani, mara nendeni Ukinga. Kwa tumeenda Ukinga, mara matambiko, ufika Ukinga utakutambika, mara huku mbuzi, kondoo, mara sehemu zingine kuku. Tukarudi huko Ukinga, yani rudi wasema rudi wote na familia yote, mashetani anakuhitaji kule.
Ukinga sasa huko.
Wazazi wako wanasema uliondoka huko, kwa nini umetupa mazingira huko? Nikawa nimerudi Ukinga. Kufika Ukinga wasema inatakiwa ujenge, mara ufanye nini huko, ulime mashamba, ununue mifugo.
Ukaacha mjini ukaanza kuishi huko sasa.
Kwa kama niache sasa mjini nirudi mjini Luvumbu huko.
Kijiji gani huko Ukinga?
Oh, nikawa naendelea kuishi kule. Kwa
Luvumbu iko sehemu gani wewe?
Iko Makete huko kijiji cha Ruhumbu hicho. Kwa hiyo nikawa naendelea kuishi Ukinga huko. Kwa nimekaa Ukinga karibu kutoka mwezi wa 6 mwaka jana mpaka hivi ninavyoongea hivi ndo nimetokea kule. Na nilifikia stage ikaonekana hata mawasiliano hata kwenye simu kama mawasiliano hamna. Watu nao wanazidi kunichukia kwa baba, sisi tumekuchoka sasa.
We
Sasa nikawa naishi kule peke yangu nashindwa hata kule. Kwani hivi maisha ya maisha gani haya? Sasa nzuri dadangu yule pale akawa amerudi mwezi wa 12.
nani?
Dadangu yule pale Giwa, yule pale Giwa.
Iwa. Sasa uje mtumishi.
Alivyorudi akaanza kunieleza kwa kaka, kulikoni? Kweli nasikia kwa ulikuja mpaka Njombe huko kwa waganga. Nikamwambia kweli dadani, mimi maisha nashindwa kuelewa. Maana kwanza na bahati kila napoenda nafanikisha, natafuta, napata, najenga. Huku nimekaa niko huku hata kupandisha yule mawasiliano hamna, naona hata nikipandisha bado kutakuwa ugomvi. Kwa hiyo naona mimi mambo ya ugomvi sipendi. Dada akasema kaka, twende unapohangaika kwetu kunateseka tu, amani twende utaikuta. Akasema kwa jitahidi hii Alhamisi ya wiki ya kwanza mwezi wa Januari ufike. Kwa hiyo mimi nijitahidi nikafika kwa dada nikalala, nikuja siku ya Jumanne nikalala Jumanne, Jumatano, Alhamisi nikawa nimefika hapa. Nikawa nimeombewa, niliombewa mwezi wa Januari Alhamisi ya kwanza ya mwaka huu.
Ilikuwa mwezi gani uliombewa? Alhamisi ya kwanza ukapata kuombewa.
Nilivyofika hapa madhabahuni kweli nikaombewa.
Hali ikawaje?
Oh, nilivyoombewa kweli kutoka pale, yani ndio maana mpaka sasa hizi nimesimama na familia hii.
Haleluya. Haleluya.
Oh, nachoomba Mungu kwa unaendelea kuomba kwa Mungu anisaidie mkangu naye azidi kubadilika. Maana mpaka sasa amebadilika. Alikuwa kweli tulikuwa tuelewana hata kwenye simu. Maana hata kwa madhabahuni wewe mtumishi akasema piga simu.
Siku nzima piga simu akaa apokee.
Nilipiga kama nakata napiga nakata. Lakini sasa tunawasiliana ananipigia.
Haleluya.
Nachoendelea kuomba Mungu kwa aendelee kuibadilisha hata nyumba ndio maana kila hata jana nimemuuliza hata siku vipi, asema humu ndani unaona simu na kwa kuweje, naambia basi tushike magoti, tupige magoti tuendelee kuomba, Mungu atazidi kutenda.
Kwa hiyo anaishi Uyole, wewe upo Ukinga.
Kwa bado yupo Uyole, yupo Ukinga.
Hebu niambie sasa, ulivyorudi ukamuuliza kwamba nilikuwa nakupigia simu mwenzio, kwa nini ulikuwa unakata? Akasema
Na dai kwa mimi sielewi sasa.
aliamini kwamba umeokoka, ulikuwa kuombewa.
Kwa ameamini maana mpaka dakika mpaka naye ameruhusu watoto kwa nendeni baba yenu anawahitaji kule. Maana tulikuwa tunawasiliana wakati mimi niko Ukinga. Kwa hiyo wanasema watoto tuonane Njombe, watoto kutoka Njombe tu nije huko, wanasema watoto wanakuja, na kweli naye alijitahidi kuwahimiza na kuwahimiza.
Na wakati zamani ilikuwa sio rahisi.
Ilikuwa ni ngumu sana. Yaani
Yaani walikuwa wanakuona wewe ni adui.
nikiongea tu anasema unataka kuwaweka kwenye madhabahu yako huko.
Lakini sasa hizi upendo na amani imejaa na familia.
Amen.
Haleluya. Hebu mpe kwanza dada. Na ilikuwaje dada?
Asante. Asante. Mimi nazidi kumtukuza Mungu wa madhabahu ya Homina anatenda.
Amina.
Sisi kweli kwenye ukoo wetu wabibi hawajawahi kuokoka wala kusali, hata kuoga ilikuwa shida. Mpaka kipindi hiki tumefika mahali hapa, nazidi kumtukuza Mungu.
Haleluya. Kwa hiyo wewe ndio uliyechukua hatua ya kumleta kaka yako. Amina, amina. Amina, amina. Amina mtumishi, amina.
Tumeteseka, tumepita mapito mengi.
Amina.
Yes.
Amina.
Oh, nafurahi hata wanavyookoka hivi, najua ukoo mzima tunaokoka.
Amina, amina. Haleluya. Hiyo roho uliyoibeba ya kukaa na Mungu wa kweli itakuwa na faida kwako. Haleluya. Haya, mpe mdogo mwingine huyu. Jitambulishe.
Hosana watumishi. Mimi naitwa Upendo Ezroni Giliba, mdogo wake na kaka hapa. Mimi huyu ni baba yangu, ni kaka yangu.
Amina.
Nasema ni baba yangu kwa sababu mimi mama yangu alifariki nikiwa na umri mdogo, nahisi miaka 5 sijui. Kwa kakaangu, kwa Mungu alimjalia uwezo akaamua kutuchukua.
Amina.
Tupo wengi mtume, bado hawajafika wengine hapa.
Amina.
Naamini watafika, lakini akanichukua tukaenda Kyela.
Amina. Amina.
Wakati ameshahamia Kyela, ameshatafuta maisha, Mungu amemjalia, amejenga nyumba moja.
Amina.
Kahamia na mimi nikawa nakaa hapo, mama amefariki, alinichukua mimi na kakaangu niliyempata na dada yetu mmoja alikuwa anaitwa Kagera, alifariki muda, alimwacha mtoto anatambaa. Mamangu alimlea, ndo kaka alivyo mama alivyofariki akamchukua naye. Wakati tunaendelea kuishi, namshukuru Mungu, wifi yangu huyo mamake na huyo hapa ametulea, namshukuru Mungu.
Amina.
Ametulea mpaka nilipofikia miaka 15. Ndo hapo migogoro ilipoanza. Mimi nilikuwa wa kwanza kuondoka kwenye familia yetu, familia ya kakaangu.
Ukaondoka ukaelekea wapi?
Nikaja Njombe.
Ukaja Njombe. Kwa hiyo unaishi Njombe. Uliondoka kwa kaka kwamba na yeye kweli unaamini ni mchawi au uondokaji wako ulikuwa?
Mimi niliondoka kwa sababu hii. Nakumbuka mimi ulivyofika umri wa kukua ule, ilikuwa hivi, sijakutana na mwanaume lakini natokwa na uchafu. Nikaona hadi maziwa yanatoka. Pasipo hata sijanyonyesha wala nini, umeona? Haya. Kwanza kabla sijaondoka, tulikuwa tunasali Lutheran kama alivyoongea dadangu. Familia yetu yote tulikuwa tunasali Lutheran. Mimi nikaondokaga nikaenda kanisa moja hivi linaitwa la TG. Nikaendaga kule nikaokokaga. Niliporudi nyumbani, akaambia mbona wewe umeenda huko baadaye kuenda kanisani? Nikamwambia mimi nikienda kanisani kule nasinzia. Nikaenda huko nikawa nasali nasali, ndio ilipofika muda wa kuondoka, niliondoka kwa sababu ilikuwa hivi. Kwa hiyo hali ambayo ilikuwa inanikuta na ukizingatia ndio hivyo, siwezi kuongea mengi.
Wala haina shida, haina shida, haina shida, haina shida.
Kuna mkaka mmoja alikuwa yeye anafanya kazi Njombe kwa Mgaya pale Chaugingi kama mnamjua. Akajaga kule Kyela kwa kaka, kwa baba mdogo wake, ambapo mimi kakaangu alinipeleka nijifunze cherehani kushona. Nikamwambia kaka, mimi natamani kuondoka nyumbani lakini sielewi naenda wapi, mimi sina ndugu. Akasema unataka uende ukafanye kazi gani? Nikasema mimi yoyote ile. Akasema sawa, ya ndani unaweza? Nikamwambia mimi nikifika nitaweza, kwa sababu tunataka tu niondoke nyumbani. Sikumuelezea hali nilionayo, nilimwambia tu hivi. Akasema ngoja niende nikaongee na bosi wangu nitakupigia. Akaniachaga kisimu, maana nilikuwa sina hata simu. Akasema akanisajilia laini, akasema simu hapa tutawasiliana. Akaenda huko, akaja huku Njombe, akanipigia simu. Nikasema sawa, akanitumia nauli yule mama, nilimueleza ukweli uliopo, akanitumia nauli.
Ndio kahamia Njombe.
Ehe. Huyu Huyu dadangu nilimwambia huyu hapa ipi.
Lakini kaka ulimwaga.
Nikamwambia ile siku, maana tulikuwa tunalala watatu, nikamwambia dada mimi naondoka. Akasema kwa nini unaondoka? Nikasema mimi naondoka hapa nyumbani. Hakuamini. Kwa hiyo ilipofika sasa, ilikuwa Jumamosi, mama wifi yangu mimi kila Jumamosi anaenda Kyela mjini kujumua samaki, alikuwa mfanyabiashara wa samaki. Ile siku nikawahi mimi nikatoka saa 10, maana wifi anatoka saa 11. Mimi nikaondoka saa 10 kwa sababu ili tusije tukagongana. Hadi wifi sikumwaga. Nikaondoka ndo kuja Njombe. Huku Njombe ndo mpaka sasa hivi mimi ndo nipo Njombe.
Hebu tuambie hayo maisha aliyosimulia kakako unayashuhudiaje mpaka sasa alivyokombolewa?
Haya maisha aliyoongea ni kweli, japo mimi nilikuwa naambiwa, umeona kwamba 1 2 3, na mimi nikaanza huenda na mimi ile hali ni yeye mwenyewe huyu. Sasa nikawa nampigia kakangu niliyempata namsimulia. Anasema sasa mbona ulikuwa uongee? Nikasema kaka mimi sina, angekuwa kwa mama ningemwambia sana, nakwambiaje wewe? Ndio
Kwa na wewe kakaa katika hiyo hali. Leo hii kaka amefunguliwa, mko pamoja kwenye upendo sasa hivi.
Mimi namshukuru Mungu kwa sababu ya
Haleluya. Unaona madhara ya miungu na mizimu. Yaani mizimu inakufarakanisha na ndugu wote. Yaani inakugombanisha na familia.
Ni kweli tu.
Ndio kazi ya mizimu. Ndio maana tunasema ukiacha, ukiokoka katika roho na kweli, hiyo ndiyo pona yako. Kama hivi mtu ulikuwa na fedha, manake unafilisika, unarudi kijijini, sehemu ambayo haina mbele wala nyuma, yenyewe ndio yanafurahi sasa. Manake asili ya mizimu, asili ya miungu ni umaskini. Niambie sasa, kule kijijini kwenye hiyo misitu afanyage nini? Yenyewe anafurahi tu, anaanza kula yale manyama, kutambika tambika, ndio kazi yao wao. Kwa hao wawili ni watoto wako. Hebu mkubwa yupo? Hebu tuambie bwana. Jitambulishe bwana.
Kwa majina naitwa Happiness Ezra Nigiri. Kusema kweli, hali aliyoizungumzia baba ni kweli imetupa changamoto sana.
Amen.
Kwa sababu mimi mwenyewe nimeumia sana na nimeteseka na ninajutia maisha yangu.
Sasa niwaambie kitu nyewe wanangu. Eti wote na wewe mdogo mtu, mwana wewe ni mtoto, hebu mpigeni magoti baba, mwambieni baba tumekosa. Unasikia? Baba unakumbatia watoto, ndio upendo wenyewe. Amina, amina, amina. Amina, ndio upendo wenyewe. Amina, amina. Amina, amina.